Isaiah chapter 6, I will read from verse 1 to 8, and then after that we'll be able to proceed on. The book of Isaiah chapter 6. I will minister in English and Kiswahili. Nitahubiri kwa zote Kizungu na Kiswahili, na ninajua wewe utaweza kusikia. Ningetaka kutafsiri, lakini kwa sababu ya muda pengine it will not be possible. Isaia inasema chapter 6, naona haijakuwa displayed, twende pamoja. In the year that King Uzziah died, I saw also the Lord sitting upon the throne high and lifted up, and his train filled the temple. Above it stood the seraphims, each one had six wings. With the twain he covered his face, and with the twain he covered his feet, and with the twain he did fly. Verse 3. And one cried unto another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. And the posts of the temple moved at the voice of him that cried, and the house was filled with smoke. Then said I, Woe unto me, for I am undone, because I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of people of unclean lips. For mine eyes have seen the King, the Lord of hosts. Verse 6. Then flew one of the seraphims unto me, having a live coal on his hand, which he had taken with a tongue from off the altar. And he laid it upon my mouth and said, Lo, this has touched thy lips, and thine iniquity is taken away, and thy sin is purged. Also I heard a voice of the Lord saying, Whom shall I send? Who will go for us? Then said I, Here I am, send me. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Isaya, na imemalizia huo mlango wa mstari wa 8, anasema nalisikia sauti ikiitana ikasema, nani nitakaye mtuma? Naye Isaya akasema, hapa niko, nitume. Tunakaribia mwisho wa mwezi wa 10, na katika kanisa letu mwezi wa 10 kwa muda mrefu umekuwa ndio ni mwezi wa uinjilisti, au mwezi ule tunapanga kwenda mission kuhubiria watu. Na tunajua hatujaweza kupanga kwa sasa, lakini tumekuwa na mafunzo juu ya uinjilisti. Mwezi wa 9 ukiisha, tarehe 29, najua nilihubiri kwa Bible study nikaongea juu ya uinjilisti ni nini, na nikafuatilia Sunday ya kwanza ya mwezi wa 10 nikaongea pia juu ya evangelism. And I talked about threshing the mountains through evangelism. Kaongea juu ya kuipula milima kwa kueneza injili na umuhimu wake. Na hatimaye najua mchungaji Njoroge pia alianza Jumapili iliyopita akatuhubiria pia kutufunza uinjilisti ni nini, na leo ndio alikuwa amalizie, lakini ni kama ameweka ile koma, nadhani ataendelea wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo tu siku ya leo ni juu ya uinjilisti. Na swali nililo nalo ni lile swali mchungaji Njoroge alianza kwa kuulizia. Sijui nani anakumbuka. The first time alisimama last Sunday aliuliza swali lipi? Anyone who can remember? Njoroge, ulianza kwa kuuliza swali lipi? Je, ulimwengu umefikiwa na injili? Has every part of the world been reached with evangelism? Je, ulimwengu, watu wote ulimwengu wamesikia habari hii njema ya Yesu Kristo? Nani ako na jawabu ya hilo? Jawabu ya hilo. Injili imefika ulimwengu wote? Bado. Nadhani wakati ule Pastor Njoroge aliulizia hiyo, nilisikia kama kuna mtu alijibu ndio. Na nikawa na huzuni, nikasema basi nitachunguza.
Ulimwengu bado haujafikiwa na Injili, na bado sauti ya Bwana iko na kilio, ni nani nitakayemtuma? Kuna watu wengi katika hii nchi ambao bado Injili haijawafikia. Tuko na makabila 40 na ngapi? Iliendelea, iliongozwa Wahindi, ikaongozwa Makonde, ikaongozwa another one. Kwa hivyo tuko na almost 45 tribes. Sijui kama wajua kuna kabila zaidi ya 22 nchini Kenya ambazo bado Injili haijapenya katika zile makabila. Bado Injili haijahubiriwa vizuri katika zile makabila. Na kabla sijamalizia nitakutajia hizo kabila 20 na kitu ambazo bado Injili haijaweza kufikia. Katika ulimwengu wa leo, idadi ya 2024 ulimwengu uko na watu bilioni 8. Na kati ya hao kuna bilioni 6, 3.6 billion ambao bado Injili haijawafikia. Na hata wale ambao tunasema ni 4.5 billion ambao wamefikiwa na Injili, zaidi ya 3/4 ya hao hawajasikia habari ya wokovu, wamekuwa katika dini pekee. Pengine wale wamehubiriwa habari ya wokovu na wameokoka ni 1.3 billion kati ya 8 billion, na hata wale wamefanya uchunguzi wanasema hata haijafika 1.3. Kwa hivyo ulimwengu bado haujahubiriwa na ulimwengu bado unahitaji Injili. Kenya bado inahitaji Injili, watu waende kupeleka Injili na kuhubiria watu. Na ndio sababu leo naongea juu ya hiyo swali ya kwamba je, Injili imefikia watu? Nataka kukuonyesha kunacho kilio cha kupeleka Injili katika sehemu nyingi, hata katika hii nchi yetu. Miaka miwili imepita hivi, tulikuwa na mke wangu, kunaitwaje kule Coast? Tulikuwa tumeenda sehemu inaitwa Garsen. Kwa tumetembelea kanisa moja ambao wanalisaidia kule. Na tulipokuwa tukitoka mji wa Kilifi tukaingia kilomita zaidi ya 30, hatujafika katika ile kanisa ambayo tulikuwa tumeenda kwa mradi. Na tulipofika kule, ukienda huko huko kote ni msituni unapitia. Tulipofika huko ambao palikuwa na kanisa, tulitembea tena tukaenda kilomita kama 50, ni msitu pekee unaenda, tukaenda kutokezea pande ingine. Na tulipokuwa tukipita nikawa najiuliza, hawa wa Mijikenda and especially the Digos, nani atawafikia na Injili? Bado hawajafikiwa na Injili maeneo hayo yote ya huko pwani. Ukienda pande ya Tana River kule kwa Oromo, na watu wengine wanaitwa Munyoya, wa Munyoya, something like that. Bado Injili haijawafikia eneo hilo. Ukienda pande ya North Eastern Kenya, kuna sehemu ambayo kuna watu wanaitwa the Dasanach ambao hata Injili hawajulikani kama kuna mtu ameokoka katika maeneo hiyo. Kuna watu wanaitwa Waata. Kuna kabila nyingi nitazitaja, wengine hawajulikani wako pale. Je, umewahi kusikia the Dorobo? Dorobo ndio Ogieks ambao wanakaa wanajificha, hao wako hapa tu, hapa Rift Valley. Na kuna wengine wanaitwa the Jeps. Jeps wana jina lingine nitawatajia. Ya hiyo jina ametaja chifu anawajua. Wale ni kama wameathiriwa sasa na part of the Masai, lakini wenyewe wako na kacha yao, wanakula asali, wanakaa msituni hapa Mau Forest. Wale Injili kwao huwezi fikia kule. Nikaenda katika nchi ya Tanzania, sehemu inaitwa Babati, tukawa tunapanda kuelekea Singida. Kaona msitu mkubwa ulikuwa ng'ambo ile ingine. Kauliza wale kule ni wapi? Nikaambiwa ukiona ule msitu hakuna mtu anaweza kufikia kule. Kuna watu wanaitwa Wamang'ati, na Wamang'ati ni wakali sana, ya kwamba huwezi hata kufika kwa, wanakaa msituni, wamejenga nyumba za nyasi, wanakula vitu huko msituni. Wale Injili haiwezi fika pale. Nikadhani ni mzaha. Kwa muda ule nimekuwa nikienda Tanzania, nikawa naongea na wachungaji na wauliza, wamewahi kusikia Wamang'ati? Wanasema hapana, hao hatuwezi kwenda. Hakuna mtu yuko tayari kwenda kwa Wamang'ati. Sijui kama wanang'ata watu au wakoje.
Lakini injili kule kuingia kule ni vigumu. Juzi nikawa nimetembea Tanzania, nikaenda sehemu mbili. Moja inaitwa Mkulazi. Tulipoenda katika ule mji, kuna mchungaji alikuwa pale ambaye alikuwa ametuita tuweze kumsaidia. Kwa kuwa tukiongea akatuambia mambo mengi ya historia ya pale. Lakini jambo la kushangaza katika kijiji kile na ule mji hakukuwa na kanisa lingine, ni yule tu mchungaji. Na already alikuwa amepigwa, amefika mwisho. Tukawa tumeenda kuomba naye, nashukuru Mungu aliweza kupata uwanja na ameanzisha gospel. But pale Mkulazi injili haijafika. Watu wa huko sikumbuki wanaitwa jina lipi, ni jina lililo ngumu. Nikawa niko sehemu nyingine inaitwa Kunata. Kunata nao ni karibu kilomita 40 ukitoka kwa lami, tumeingia kule ndani. Pale pia hakuna injili imehubiriwa, hakuna kanisa lolote. Nakumbuka wakati tunazunguka pale tukifikiria ni vipi, kuna kijana mmoja alikuwa tayari anasema nataka kuanzia hapa, nataka kuhubiri injili. Na tukawa tunaomba pale na tunatembea mahali pale. Na nakumbuka mke wangu akinipigia na kuniuliza jambo ambalo lilikuwa limemtendekea na anajaribu nimpe solution. Na saa hiyo niko pale katikati na simu mara moja hata ikaisha ikajikata. Watu wa Kunata bado injili haijaingia maeneo yale. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu kuna nchi ambazo kuonekana na Biblia adhabu yake ni kifo. Kuna sehemu ambazo ukionekana na Biblia katika nchi ya North Korea, kwa huyu mfalme Kim ambaye ni dikteta ambaye ako na uwezo mkubwa. Jambo la kushangaza ni ya kwamba unajua pale Mungu aliko na ibilisi bado anajaribu kupenya. Nchi ya South Korea imehubiriwa. Huko ndio kwa akina David Paul Yonggi Cho wamehubiri kule Injili. Lakini ukivuka tu uingie North Korea, kule ni kwa ufalme wa kiimla, dictatorship. Kule ni kwa communism. Ya kwamba Mkristo kukaa kule ni vigumu. Ukipatikana na Biblia unauawa mara moja. Hebu nitaje nchi saba, kuna zile ambazo ukipatikana na Biblia huko adhabu ni kifo. And that includes two of them in Africa. Ukienda katika nchi ya Saudi Arabia, najua kuna wengi wa Kenya wanaenda kufanya kazi kule. Saudi Arabia, ukipatikana na Biblia aidha unafungwa au unaadhibiwa faini ambayo huwezi kutoa. Ukishindwa kutoa unauawa. Kupatikana na Biblia katika nchi ya Morocco ni marufuku. Kupatikana na Biblia katika nchi jirani hapa Somalia, hiyo ni marufuku. Kupatikana na Biblia katika nchi ya Iran unaweza uawa. Hizo nimetaja ni ngapi? Kuna kisiwa ambacho kilitokezea juzi ambacho ni very famous, kinaitwa the Island of Maldives. Maldives ni nchi ambayo iko na beach nzuri sana na watu wanaenda kutembea kule. Lakini katika Maldives is illegal to own a Bible. Na ukipatikana nayo hukumu yake itakuwa kubwa, ushindwe kulipa, uuawe. Hizo ni baadhi ya nchi chache ambazo nimesema hizo kupatikana, adhabu ni kali sana kupatikana na Biblia. Lakini kuna nchi zaidi ya 100 ulimwenguni ambazo bado injili haijaweza kuingia na kupenya. Kati ya hizo nilizotaja ambao kupatikana na Biblia ni serious, nimesahau kutaja nchi inaitwa Uturuki au Turkey. Nilikuwa huko mwaka wa 2008 na nikakaa katika ile nchi kwa siku 4-5. Na Turkey kupatikana na Biblia ni makosa katika sehemu nyingi. Unakuta not the whole country but some parts, if you're found with the Bible, adhabu yako ni kuuawa. Na nikawa nikiwaza juu ya mji ya hiyo nchi ya Turkey imefikia wapi? Hata ikafanya nifanye uchunguzi nione kama kweli it is true. It is one of the places where it's a serious offense to have the Bible, na nikagundua ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu nchi ya Turkey ni moja ile injili iliwahi kuhubiriwa. Ni nchi ambayo ni moja ya zile nchi ambazo injili iliwahi kuhubiriwa.
Tukiwa pale, najua tulionyeshwa pahali tukaambiwa John alikuwa pale. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Revelation, kuna zile ambazo ni kanisa saba za Asia Minor au Asia ndogo. Hizo kanisa zote kuanzia Smyrna, Laodikia, Pergamos, hiyo ingine inaitwaje, Philadelphia, hizo zote na Ephesus, hizo zote ziko Uturuki. Corinth kwa Wakorintho iko Uturuki. Kwa Wafilipi ni Uturuki. There are cities called Corinth and even Philippi. Hata kwa Wafilipi huko ni nchi bado ya Uturuki. Lakini wa leo ni makosa makubwa kuwa na Biblia katika ile nchi. Walianza na roho wakaishia na mwili. Nikawa nikifikiria juu ya nchi hii nikamwambia Mungu tusaidie Kenya pale tunapoenda. Sababu tunaenda pahali ambapo ni kama nilivyosema, the church is mocked, the preachers are mocked. Wanaonekana kama ni wa mzaha tu. Kuna wakati waliitwa waende kule State House na saa hii wamenyamaza kimya, hata maovu isikitendeka isipokuwa mmoja wawili. Naomba Mungu asaidie Kenya yetu isikafike hapo. Uturuki, Turkey started like that way. Ilikuwa inahubiriwa injili sana. Kulikuwa miji mingi. Ukisoma katika Biblia kule Paul alipotembea na hata Yohana, hiyo yote ilikuwa Uturuki. Today it's illegal to own a Bible in Turkey. The world is not yet evangelized. Ulimwengu bado hujafikiwa na injili. Naona kama muda wangu unaenda haraka sana, hebu niende kwa Biblia. The book of Isaiah chapter 6. Ona hapa Mungu akizungumza. Hapa Biblia inaanza na kusema, ni Isaya anaanza na kusema, wakati mfalme Uzia alipokufa, nalimuona Mungu amekaa katika kiti chake cha enzi kimeinuliwa juu, na ilikuwa katika hekalu. Hebu niende tusome kwa Kiswahili sanifu pale chapter go to verse 1, niende kwa Kiswahili. Jaribu kwenda kwa haraka. Katika mwaka ule aliokufa mfalme wa Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kiliko juu sana na kuinuliwa sana, na pindo zake na pindo za vazi zake zikalijaza hekalu. Twende hapo chini. Above it, okay, nisome juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Huyu ni Isaya. Kati ya major prophets in the Old Testament, au manabii wale walikuwa wakuu, alikuwa huyu, alikuwa anaitwa Isaya. Isaya alikuwa ni mwana wa Amozi. Na ukiangalia katika Biblia, Isaya ni mmoja wa wale manabii ambao walikuwa wanahubiri au wanatoa unabii wakiwa ikulu. Yeye alikuwa ameshikamana na ufalme. Ndiposa unaona kuna wakati alitumwa kwa Hezekia na anaenda hapo bila shida yoyote. Ukiangalia katika Biblia, wale ambao walikuwa manabii wengi walikuwa wametoka sehemu zisizojulikana. Naona kama Amos alikuwa ni shepherd from Tekoa. Alikuwa ametoka maeneo ya Tekoa na alikuwa tu ni yule wa kuchunga mbuzi. Yeremia hajulikani, alikuwa mtu wa huko tu. Elijah, Biblia inasema Elijah the Tishbite from Gilead. Elijah alikuwa ametoka Gileadi, Mtishbi. Hatuambiwi baba yake au mambo yake, ametokozea from nowhere na Mungu akawatumia. Lakini Isaya hakuwa hivyo. Isaya alikuwa anajulikana, alikuwa mwana wa Amozi. Na Isaya alikuwa wakati wake ambao alikuwa anatoa unabii wake ulikuwa ni wakati wa wafalme wanne na watano, wafalme watano. Alikuwa nabii wakati wa mfalme Uzia, Wakati wa mfalme alikuwa anaitwa Jotham, wakati wa mfalme mwingine alikuwa anaitwa Ahaz, na mwingine anaitwa Hezekiel. Na hatimaye kukaja mfalme alikuwa anaitwa Manase. Manase alikuwa mtoto wa Hezekiah. Kuna wakati Hezekiah alikuwa mgonjwa karibu kufa, na Mungu akamtuma Isaya ili amwambie atakufa. Na alipotubu, huyu Isaya ndiye aliyerudi akamwambia, hapana, hutakufa, Mungu amekuongezea miaka mingapi? Kwani hatusomagi Biblia? Nitaanza kuhubiri sasa. Sasa hivi nitaanza kuhubiri sasa, nikuje kwa Bible study, tuanze kuwafunza Biblia. Aliongezewa miaka 15. Na katika hiyo miaka 15 Hezekiah akamzaa nani? Manase. Na huyu Manase akawa mtoto muovu. Pengine kwa wakati mwingine kuongezewa miaka inaweza leta shida. Kwa sababu alizaa mtoto anaitwa Manase, na huyu mtoto anaitwa Manase alikuwa mbaya, aliongoza Waisraeli katika uovu. Na haijaandikwa katika Biblia, lakini ukisoma juu ya vitabu vya Yahudi, kimoja kinaitwa the Ascension of Isaiah, kinasema ya kwamba Isaya aliuawa na mfalme Manase. Kwa sababu wakati alipoenda kumwambia Manase umetenda maovu, badala yeye kunyenyekea, huyu mfalme Manase alienda akamtia katikati ya mti kama baobab, akamuingiza pale ndani, alafu akaukata na soo na akamuua. Nitoke pale. Kwa hivyo Isaya alikuwa akihubiri kutoka ikulu na alikuwa na uhusiano na hao ambao ni wafalme wanne: Jotham, Uzia, Jotham, Ahaz and Hezekiah. Yeye alikuwa, kwa nini alikuwa pale? Ni kwa sababu yeye alikuwa ametoka katika ufalme. Inasemekana pia sio kwa Biblia, lakini kwa kitabu ambacho kimeandikwa na Wayahudi, wanasema Isaya baba yake Isaya Amos alikuwa ni brother ya Uzia. Kwa hivyo Uzia alikuwa ni babake mkubwa. Na wakati huo Uzia alikuwa mfalme na akatawala kwa miaka 25. Na wakati Uzia alipokufa, ndio sababu Isaya anasema wakati Uzia alipokufa na alimuona Bwana. Alimuona Bwana kwa nini? Kwa sababu wakati wa anko yake alikuwa katika ufalme, all seemed well. Na inaonekana katika hiyo miaka 10 na 25 ndio wakati ule alikuwa akiwa tangia awe mdogo hadi afikie pale hiyo miaka, alikuwa hajui mfalme mwingine isipokuwa mfalme Uzia. Na alipokufa ilionekana kama kwamba sasa hakuna tumaini kwa Isaya, kwa sababu anko yake ameondoka katika pale na yeye ndiye mfalme ambaye walijua. Ni kama rais mwingine alikuwa anaitwa Moi, ambaye alikuwa baba na mama, na alikuwa mkulima namba moja, alikuwa mwalimu namba moja, mfugaji namba moja. Na katika utoto wangu tukiwa watoto ilikuwa tunajua Moi na hakuna mwingine, kwa sababu kwa miaka 24 alikuwa the president of Kenya. Hata wakati ameondoka tunashinda kutaendaje? Bwana Yesu asifiwe. So huyu Uzia alikuwa ametawala miaka 25. Na wakati amekufa ikaonekana kwa Isaya kama ilikuwa jambo ambalo lilimgusa. Lakini nashukuru Mungu, hata wakati huo ambao kulikuwa hakujulikani itaendaje, Isaya alijua siri. Sijui wakati unakuta shida zinakuzingira unafanya nini? Wakati unakuta huoni mbele wala nyuma unafanya nini? Lakini Isaya aliamua jambo moja, akaenda katika hekalu la Bwana. Akasema wakati mfalme Uzia alipokufa, wakati yangu alipokufa, nilijikuta niko kwa madhabahu. Na vile anaelezea pale vile aliona the seraphims wakipaa na kwenda hivi, inaonekana alikuwa katika the temple au hekaluni.
Pengine alikuwa amepiga magoti pale, anamwambia Mungu, sasa kufanyaje? Inaonekana kama imekwisha. Ile sasa reign ambayo niliijua, ile reign ambayo I enjoyed being in the nobles, being with the nobles imeisha. Sasa itakuwaje? Alikuwa anamlilia Bwana, anamwambia Bwana, nifanyeje? Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu wetu ni mwema. Kumbe alikuwa anamtayarisha huyu Isaya akaweze kumtumia. Kumbe alikuwa anamtayarisha akiwa katika ile nyumba ya the brother of the king, ili aweze kumtumia wakati mmoja kuweza kuihubiri Injili na kuieneza. Kisoma hapo ukiendelea katika kitabu cha Isaya, alikuwa wa kwanza na ambaye aliweza kutabiri na kusema bikira atamzaa Bwana naye atakuja kuukomboa ulimwengu, atakuwa mkuu wa falme zote na utawala wote utanyenyekea mbele zake. Isaia ndiye ambaye alitabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu alikuwa anamtayarisha pale katika ufalme, ndio sababu alikuwa pale. Akajikuta yuko kwa temple. Kabla sijaendelea, hebu niseme kitu hapa. Mungu anaweza kukuinua na akutumie, it doesn't matter the background. Unaweza kuwa umetoka katika ufalme, katika enzi, katika eneo au mahali pa utajiri, na Mungu anaweza kwenda akakutumia kwingine. Unaweza kuwa umetoka ikulu, Mungu anaweza kwenda kutumia nyikani. Mungu alimtumia mtu anaitwa, alimtayarisha Musa. Moses alitayarishwa katika where? Under Farao. Musa alitayarishwa na alikulia katika nyumba ya Farao kwa Farao. Baadaye ndio Mungu akamtumia kule nyikani, in the wilderness. Yusufu alitolewa huko nyikani, akajikuta kwa mateso, akajikuta yuko ndani ya shimo, akajikuta baadaye Mungu amemweka, amepelekwa mpaka jela, lakini kutoka jela Mungu akaenda kumtumia kwa ikulu. God is able to do it, and I pray that God will do it for somebody. Isaya yuko pale katika hekalu anamuomba Mungu. Everything seemed gloomy. There seemed to be no hope at that point now that Uzziah, his uncle, was gone. Anaulizia Mungu itakuwaje, anamlilia Mungu. Lakini pale katika madhabahu Mungu akamuonekania. Jamani, wakati uko na shida, wakati uko na matatizo, njoo katika nyumba ya Bwana hapa umlilie. Hujui litakalofanyika, hujui litakalotendeka. Many, many years ago. Bwana asifiwe sana. Ni mingi kwa sababu zaidi ya miaka 37 nilikuwa nimefika mwisho katika maisha yangu na katika usomi wangu. Nikawa naambia Bwana, Bwana, nataka utende muujiza katika maisha yangu. Nilikuwa nimejaribu juu chini, nimefika mwisho. Nilikuwa nataka kwenda kusomea uanasheria, lakini ikawa nimeitwa katika chuo ambacho hakikuwa kikifunza hiyo. Nikajaribu kwenda kwa wakuu wa chuo kikuu cha Nairobi. Nikawa naenda kwa yule alikuwa ambao ni admissions registrar. Ikafika pahali akanifukuza. Hata alikuwa anasikia kuna kijana amekuja hapa, anasema ni yule wa KU, muondoe huko, nafukuzwa. Kimaliza wiki nakuja pale. Nikaona bado pale sifaulu. Nikasema sasa naenda ofisi ya juu. Nikaenda kwa yule ambaye alikuwa ni mkuu wa chuo kikuu, chancellor at that time. Nikaenda ofisi yake, nikaambiwa huku huwezi kuingia. Kati ilikuwa maofisi, kabla hujafika kwake ulikuwa unafikia ofisi mbili, unaenda kwa kuna yule security, huyo nikamconvince akakubali niingie. Nikaenda sasa kwa receptionist, huyo akaniambia siwezi pita pale, na ningepita pale bado ningeenda kwa secretary, alafu ndio niingie kwake. Nikaenda nikakatalia pale kwa receptionist. Yule security akaitwa, akanitoa nje, nikakatalia kwa mlango. Wakati nimekatalia pale, Nikakaa pale nikamwambia siendi, nataka nimejaribu kwa registrar ameshindwa. Sasa nimekuja kwa the vice chancellor, huyo ndiye mkuu. Kwa bahati nzuri yule vice chancellor akatokezea pale. Kwa anaitwa Professor Mbili akatokezea pale. Nikachomoka nikaenda kumsalimia. Wakati huo watu walikuwa na masekio, masekio anajaribu kuniondoa, nikamsalimia, kaniambia what do you want? Akamwambia I want to come and study law here. Akaniambia ni sawa, ni sawa, ni sawa, twende. So he held my hand. And as we were moving down, akawa ananipeleka karibu na ofisi ya registrar. Registrar naye akawa anatoka. Aliponiona akakasirika sana. Yule chancellor, vice chancellor, yule vice chancellor akamwambia angalia mambo ya huyu kijana. Yule registrar akaniita, akaniambia wewe ni mbaya sana. Akanisomea, akaenda na mimi akasema, akamwambia secretary wake huyu asikaonekane hapa tena. Na kwa hivyo nikafukuzwa. Naendelea. Nikaona sasa imefika mwisho. Lakini kulikuwa na option moja. There was only other one option. Na hiyo nayo ni kuona the chancellor. Nani anajua nani alikuwa chancellor? Yule alikuwa chancellor wa chuo kikuu alikuwa Rais Moi wakati ule. Nikasema naenda kumuona. Kuna kitu nataka kukuelezea. Ikawa kuna wakati ilikuwa tumeitwa Kiambu University students, nikasikia bahati ikatokea tunaenda kumuona Moi pale Kibera, Carbonate Drive. Nikawa kwanza kula hata siku la lunch siku hiyo, nikaomba alafu nikaingia kwa kifadhi ile ilikuwa inaenda huko, nilikuwa wa kwanza kuingia. Tukaenda pale tukakaribishwa, tukala kwanza tukaongeleshwa, alafu baadaye tukawa sasa ni kupewa chakula, ikawa imeisha. Nikawa na calculate nitamuonaje, nitamfikiaje yule mjamaa. Kwa mara ya kwanza nikaikuwa najaribu, lakini nikapushiwa nyuma. So nikatime wakati rais na alikuwa rais na wakati na viongozi wengine wakitembea, nao vijana tunatembea hivi. Kwa hivyo wakati rais akienda, nikiona anakaribia sasa kulia kwake, nikawa nimefyatuka kwenda kumkaribia. Lakini security, kumbe wale vijana nilikuwa tunaenda nikipelekana nao ni security, na mimi sikujua. Walipoona naenda hivi, nilishikwa hivi nikainuliwa, nikapelekwa mpaka kwa chakula. Nikaulizwa shida yako ni ipi? Nikasema mimi nilitaka kuona rais. Nikaambiwa hapana, hapana, wewe. Wakaenda kusema huyu kijana mwekeni kuku na chakula hapa, akulia hapa. Sasa hiyo sasa wameniangalia, awekewe chakula mara, awekewe chakula haraka. Sasa nikafika mwisho. Nikawekewa chakula, mimi nikakula kuku na soda mbili, nilikuwa nakula mbili kama tatu hapo nimekaa. Nikasema sasa hapa nimefika mwisho. Nimefika mwisho yangu imefanya nini? Imeisha. Lakini kitu kimoja kikafanyika, nikawa lile niliporudi katika chuo kile nilikuwa nasomea. Nakumbuka siku moja mhubiri mmoja akaja akahubiri. Nilikwenda Christian Union, I remember it was on a Friday. Akahubiri akasema ukimwamini Mungu chochote chawezekana. What looks impossible is possible. Hata kama unaona umefika mwisho, unaona giza, Mungu anaweza fungua njia ambayo huijui. Akatuambia jambo moja tu, ni wewe uende katika nyumba ya Bwana umuombe. Akasema ukipajua siri ya maombi, nakuja sasa kwa Isaya, siri ya kwenda katika nyumba ya Bwana na kuomba, Mungu anaweza badilisha mambo. Na nakumbuka aliposema hivyo, no, aliongea Jumapili. Aliposema hivyo Jumapili, siku ya Monday iliyofuata, niliamka saa 9 nikajisikia. Nikasema sasa hili jambo nimejaribu always mpaka nimeenda to the top na nimefika mwisho. Lakini si yule mhubiri alisema inawezekana. Nilienda kwa pahali kwa prayer room. Nienda kwa ile kanisa tulikuwa tunaabudia, nikaenda kwa prayer room. Nilikuwa sijazoea habari ya prayer room na kuomba, nikaenda nikapiga magoti. Nikamlilia Bwana kwa lisali moja. Na baadaye nikaondoka pale nikiwa na confidence, nikaenda darasani. Nakumbuka ilipofika kitu saa 10, wakati nimeenda katika chumba changu kile ambacho nilikuwa nakaa, nilienda nikakuta note imerushwa katika chumba changu. Nilipoangalia ile note, Nikaona ilikuwa imetoka kwa dada yangu. Akaniambia kesho saa 3 uende kwa registrar wa admissions Nairobi University na umwambie akupe barua. Nimeenda nimemuona na nimedeal na yeye. Uende, nimeona uende umwambie akupatie hiyo barua. Sikuamini. So nikatoka pale na saa 3 ilipofika nikawa nimefika pale. Na nilipoenda katika kwa register, najua ilikuwa room 114 admissions, hata siku ya leo iko pale. Nikapanda pale, nilipofika pale, wale secretary baada ya kunifukuza wakaniambia, "Oh, come on, you have come." Wakaniambia ingia, mkubwa amekuwa akikuulizia tangia asubuhi. Nilipoingia, jambo la kushangaza, yule mtu alinifukuza kwa sababu nimeona deputy vice chancellor alisimama akaniambia welcome. Akaja kunisema akaniambia, "You mean Dr. So and so is your assistant?" Nikamwambia ndio. Akaniambia ile mambo yako vice chancellor amenikumbusha na ilikuwa hakuna nafasi, lakini ni wewe tu na mwingine, wao wawili tumekubali. Kwa hivyo ninakupa barua yako iko hapa ya admissions. Nikapewa barua ya admission. Sikuamini. Ilitendekaje? Ilikuwa jambo la rahisi. Mimi nimeenda mpaka kwa rais. Lakini kuna dada yangu ambaye alikuwa amesomea chuo kikuu cha Kabete na alijua ninafuatilia hiyo. Kwa hivyo siku moja akaja, hata sikumwambia na sikujua, lakini alijua nataka kuingia, akaja katika ile ofisi ya admissions. Na alipoingia katika ile ofisi ya admissions, kumbe yule registrar wa admissions alikuwa ni mmoja wa wafanyikazi katika chuo cha Kabete miaka ya zamani, wakati dadangu alikuwa huko. Na dadangu alikuwa pia ni mmoja wa wale viongozi wa Students Union katika Kabete mwaka huo. Kwa hivyo walijuana. Na alipoenda alimwambia, nasikia unasumbua ndugu yangu. Kwa nini? Na alipomwambia hivyo, yule mtu alistuka akamwambia, ikiwa ni ndugu yako, akamwambia hata alienda mpaka kwa chancellor huyo, ni alienda mpaka kwa wakubwa, na sitaki kwa wakubwa nitaangalia ni vipi. Kabla hajamaliza naye bibi alikuja akamuuliza, na kuna vijana walikuwa hapa, umefanyaje? So he had no option. Nilikuwa nasema nini? It might look gloomy and it might look hopeless. Lakini ukijua siri ya maombi na kumlilia Bwana, things will change. Wacha niende kwa Isaya. Isaya alikuwa katika hekalu. Anasema wakati Uzia alipokufa, alijiona katika hekalu. Alikuwa pengine anaombea ule ufalme utakaokuja. Lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango juu yake. God had better plans for him, even zaidi ya vile alikuwa anatarajia. Kwa hivyo Mungu akamwonyesha malaika, wakawa anaona malaika wakitembea pale, akaona utukufu wa Mungu. Na alipoona utukufu wa Mungu, hangestahimili the glory of God. Hakuna mtu amewahi kuona utukufu wa Mungu akakaa jinsi alivyo. Musa alipoona utukufu wa Mungu aliangalia, akanyenyekea, akasema nimekufa sasa, mimi kwisha. Wana wa Israeli wakati walikuwa na confront mtu anaitwa Musa, Mungu aliposema atakutana na wao, waliposikia mgurumo tu waliambia Musa, wewe enda mkaongee na yeye, ngoja mimi nifanye nini? Ngoja sisi ukuje utuambie. Kwa hivyo Isaya alipoona utukufu wa Mungu akanyenyekea, akasema I am done, kwisha mimi, mambo yangu imefika mwisho, kwa sababu mimi ni mtenda dhambi. When you have an experience with God, utatubu mbele ya Mungu, utajiona hufai na utanyenyekea mbele ya Mungu. Alipojiona hafai, malaika wakatembea na mmoja wao akaenda kwa madhabahu. Pale kwa temple ilikuwa kwa madhabahu. Nyakati zile za zamani madhabahu au katika madhabahu ndio palikuwa panatolewa sadaka, offerings. Na offering kama mlivyoambiwa siku nyingine ilikuwa unaleta mnyama anachinjwa pale. Kwa hivyo kulikuwa na moto. Mmoja wa malaika akaenda akachukua kaa la moto, akaja akaguswa nalo mdomo, akaambiwa umesafishwa. Mdomo wako umesafishwa. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome hapo kidogo, ni vizuri kufuatilia. Wale masherafi nao walikuwa wanamwabudu Bwana wakisema, mtukufu, mtakatifu, mtakatifu. Teremka mstari wa 4 wa 5, nataka tuende haraka. Wa 4. Nabii, kwa sababu ya utukufu wa Mungu, hata pahali pale palikuwa bado.
Panatingishika. Mstari wa 5, teremka pale. Ndipo niliposema ole wangu, maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme. Mstari wa 6. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Mstari wa 7. Akanigusa kinywa changu na kaa kwa kaa hilo akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa na experience with God, una lazima utubu. Wacha nisielezee hiyo zaidi, lakini when you have an experience with God, unapomuona Mungu lazima utubu. Na ukitubu, Mungu wetu ni mwaminifu, anakuja na kukuokoa. Biblia inasema Mungu anatusamehe dhambi zetu na kuzizika katika kaburi la sahau. Kwa hivyo akamwambia, umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Mwandishi wa Zaburi akasema kubarikiwa ni yule dhambi zake zimefunikwa. Mstari wa akanigusa kinywa changu, ya endelea wa 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa gloomy moment, kuna mashida. Lakini alipoenda mbele ya Mungu akaona utukufu wa Mungu. Akatubu dhambi zake, naye Mungu akamsafisha. Na baada ya hiyo akasikia sauti ya Mungu ambayo inalia inasema, ni mtume nani? Ni mtume nani aende akawaambie walimwengu wa vile walivyopotea? Ni nani nitakayemtuma? Na Isaia kwa sababu alikuwa already amesafishwa, alikuwa tayari kusema mimi hapa niko, nitume. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anatafuta ni nani atakayemtuma, ni nani atakayemtumia aweze kureach wale ambao wamepotea. Swali ni hili, the world is not fully evangelist, na sehemu nyingi injili haijafika, lakini Mungu atamtuma nani? Na hebu niseme, Mungu asipokutuma unaweza kuta umerudi the other way round. Na ndiposa nikawa na huzuni na niko na huzuni ya nchi yetu, ikiwa viongozi wa kidini hawatasimama na wacondemn the evil that is there, utakuta tunaangamia na tunapelekana na maovu yaliyo katika ulimwengu. Na wengi wamenunuliwa na pesa wananyamaza. Mungu wetu atusaidie. Ikiwa kanisa halitahubiri Injili, hata kanisa hili, ikiwa hatutaweza kutoka nje na kuhubiri Injili, basi hatuwezi kuendelea. Itakuwa ni mvutano, ni fujo hapa na pale. Itakuwa unakuta ni mapigano, ni kuulizana nini amefanya, nani amefanya nini, nani amefanya nini. Kwa sababu as a church we are supposed to move out and evangelize. As a church we are supposed to tell people about Christ. Hiyo ndio jukumu lile tumeitiwa. Najua tuko na maono ya kujenga kanisa na tutalijenga. But beyond that, kuhubiri Injili ndio kuliko muhimu kuliko yote. Wewe kuchukua hatua ya kuwakaribisha majirani wako waje wasikie Injili. Na mchungaji Njoroge ametuelezea unaweza waongelesha tu na uwakaribishe. Hata ikiwa hujui uanzie watu, waambie njoo kanisani, na wakija hapa watasikia Injili ambayo itawabadilisha. Swali ni Mungu anauliza, ni nani nitakayemtuma aweze kupelekea watu Injili? Ni nani ako tayari kujitolea aweze kwenda kuhubiria wale wengine? Wazungu walituhubiria, Waamerika walituhubiria, wakatuma watu kuja kuhubiri. Wascot wakatoka kule Scotland wakaja wakaanzisha kanisa huku. Wengine kutoka England wakaja wakaleta Injili katika maeneo haya. Sasa wazungu wale walioleta Injili wakatuhubiria, ukienda kwa kanisa zao ni mahame, zingine zinatumika kama theaters. Hakuna watu wanaoenda pale, na ukikuta liko na watu kanisani unakuta ni watu wachache, wazee wa miaka 80.
Ni wewe na mimi ambaye Mungu anatuambia it is time sasa tuende kutoka nje na kuhubiria Injili. It is possible. Bwana asifiwe sana. Unaweza kutumiwa na Mungu, haijalishi jinsi ulivyo. Nimesema Isaya alikuwa ametoka kwa kifalme na Mungu akamtumia. Lakini kasema naye Yusufu alikuwa ametoka kwa jela akaenda, Mungu akamuinua na akaweza kumtumia kuhubiri Injili. You too can be used of the Lord. Swali lililo ni kwamba ni nani atakayeenda? Ni nani atakayemtuma aweze kwenda kupeleza Injili? Kwa sababu ya muda nataka kwenda kwa haraka. Nisema kuna sehemu nyingi katika ulimwengu huu na kuna nchi, kuna kabila nyingi ambazo hazijafikiwa na Injili. Bwana asifiwe sana. Bosco, nilikutumia list of the unreached tribes in Kenya. Si kama unaweza kuidisplay. Lakini niseme kuna kanisa, kuna kabila nyingi ambazo bado hazijafikiwa na Injili. Na ni jukumu letu kwenda kuwapelekea Injili waweze kusikia habari hii njema. Tukianzia upande wa kule North Eastern Kenya, kule juu, kuna kabila linaitwa the Daasanach. Hawa Daasanach kuna watu zaidi ya 20,000. Nakaa kule karibu na Lake Turkana. Na kati ya hao, ikiwa kuna watu wamesikia Injili, sio kuokoka, kusikia tu ni kama watu 100. Kuna kabila linaitwa the Toposa. Toposa pia wako kule pande ya Northeastern, ni wako kama 3,200. Bado Injili haijawafikia. Umewahi kusikia juu ya Oromo? Kuna watu wanaitwa the Gale Oromo. Hao ni wengi, ni zaidi ya 800,000. But it's only about 100 people. Only 100 out of 800,000 wale wamewahi kusikia habari ya Kristo. Kuna Borana ambao pia ni watu wengi, ni almost 295,000, the Oromo Borana. Only about 200 have heard the gospel. Kuna wale nimewaita the Gems au Ilchamus. Hao wako Rift Valley, part of the Maa group ya Wamasai kama imewachukua. Lakini wale Gems kule wanakaa huko msituni, wanakula asali pekee, bado hawajafikiwa na Injili na ni watu very violent. Wako very violent na watu wale wanawezana nao ni Wamasai tu, wanapigana na wale Masai wako area hiyo, bado hawajafikiwa na gospel na Injili. Kuna watu niliotaja, nasema kuna the Munyoyaya. Munyoyaya is the coast. Watu kama 2,000, sio wengi, lakini hakuna hata mmoja amewahi kufikiwa na Injili. Kuna Elmolo upande wa Samburu, kuna watu wanaitwa the Elmolo, about 1,200, only about 100 wamesikia habari ya Injili. Mmewahi kusikia juu ya Mukogodo people? Mmewahi kusikia juu ya Omotiki, the Ndorobo, the Ogiek? Ogiek najua umewahi kuwasikia juu ya Ogiek. Hao ndio Ndorobo. Ndorobo pia wale wanakaa kama James wako Rift Valley. Hao pia ni vigumu sana kwa sababu they are always violent. Wanakuwa na mikuki, wanakuwa wako tayari kupigana. Jua juzi walikuwa wamepeleka kesi yao kotini, wanasema tunataka tujulikane tuko. Hata kama tuko 120 tunataka tujulikane. Ni watu kama 10 tu wamewahi kusikia habari ya Injili. Kuna Wasomali wa Kenya na wengine Wasomali wa Bantu. Si kama wewe kujua kuna Wasomali wa Somali na kuna Wasomali wa Bantu. In the upande wa Eastern Kenya kuna Wasomali ambao ni weusi na wale ni wa Bantu. Hao pia wako kama watu 100, laki mia moja, 100,000. Na wao pia ni kama watano tu wamewahi kusikia Injili. Hao wengine wa Somali tunaojua saa hii wameenda sana, wamejaa huku kote, ni kama milioni 3. Idadi ya several years ago walikuwa wanasema ni 2.5 million, lakini Wasomali saa hii wako zaidi ya milioni 3, na kati ya hao ni kama 400 pekee ambao wanaweza kusemekana wamefikiwa na Injili. Kienda upande wa hiyo, nimemaliza Northeastern na Eastern. Kienda upande wa Coast, Na watu wanaitwa the Ilwana, the Wadei, the Orma. Hawa wote ni wachache sana ambao wamefikiwa na Injili. Kuna pia aina ya Waarabu, tuko na Waarabu nchini Kenya, they are Arabs ambao wako na katika Waarabu tuko na kama 20,000, pengine ni 10 tu ambao wanajulikana, pengine wamesikia habari ya Injili. Kuna Wahindi aina nyingi. Kuna Wahindi wanaitwa the Kutch Indians in Kenya. There are over 84,000 of them. Only about 20 have ever heard the gospel. Kuna wengine wanaitwa the Gujarat Creole, wako kama 2100, ni wanne tu ambao wameweza kusikia Injili. Kule Mijikenda nasema tulipita na mke wangu, kuko na watu over 500,000 the Mijikenda, ambazo imeenea kuanzia kule. Huyu mjamaa alipeleka watu forest, anaitwaje? Shakahola. Yeah, kuanzia Shakahola kuja karibu na kuja almost Mombasa Road. Hiyo distance ni over 100 kilometers. Hiyo eneo ya Ganze na Shakahola kwingineko. The whole of that area iko na watu zaidi ya 500,000. Na kati ya hao 500,000 ni watu tu kama 40 wamewahi kusikia Injili au wanajulikana wameokoka. Among the Digo and many other tribes around that area, who will go and preach to them? Who shall I send? Kuna watu wanaitwa Segeju. They about 600, hakuna mtu amewahi kuwahubiria. Katika nchi ya Kenya kuna watu wanaitwa Makonde. Hapa ni pahali tuliwahi kutembea, sijui kama Pastor Dominic unakumbuka. Ile kisiwa tuliingia kwa boat, tukaenda tukaingia. Wako katika kisiwa kimoja kule South Coast Kenya, kuna Wamakonde kama 4,000. Wahi kwenda eneo ile wanakaa. Na hao Makonde wote, most of them they originated from Mozambique. Wakaja katika hicho kisiwa wakakaa pale. Uzuri Rais Uhuru aliweza kuwakubali kama kabila moja la Wakenya. Walikuwa hawana kitambulisho, hawana chochote, but now they have been recognized. Out of 4,000 wa Makonde, only about 40 people have heard the gospel. Time will fail me kuongea juu ya wengi, lakini naona amezidisplay pale ni kabila zaidi ya 30. Kuna Waata, Ajulani, the Nubi, Wanubi. Hiyo sina idadi yao, lakini bado wale wako na traditional zao. Kuna Bajun people, kuna the Game, kuna the Gosha. Haya makabila yote hiyo pengine tunaweza kuwatumia hiyo list ambayo nilifanya research. Hao wote bado hawajafikiwa na Injili. Na ujumbe siku ya leo wa Mungu ni ya kwamba ni nani atakayeenda? Ni nani atakayemtuma? Whom shall I send? Who will go and reach these tribes? Ni nani ataenda kwa Wadigo waambie habari ya Injili njema? Nikawa nilikuwa nafikiria maono ya kuingia huko Ganze na kuanzisha kanisa, lakini ni nani atakayeenda akae pale? Who will get that burden? Ningempata leo tungeenda kule. Nilikuwa tayari kununua shamba kule. Tukaambia na Mungu na we talked with my wife kusema we can afford to get 4 acres hapa na tuanzishe kanisa. But now the question is, whom shall I send? Hiyo ni ya Mungu. Ni nani yuko tayari kwenda akae kule Ganze ahubirie wale Wadigo habari njema ya Yesu Kristo, ili msitu wao usiwe wa kutumiwa kama Shakahola kuuawa na kuwekwa huko na kupelekwa Kombo, lakini wawe wanamjua Yesu Kristo. Swali ni nani nitakayemtuma katika maeneo haya? Nani atakayeenda kwa ajili yetu? Isaia was ready. Isaia alikuwa tayari. Kwa nini alikuwa tayari? Kwa sababu alikuwa amekutana na Mungu. Je, do you have an experience with God? Kuna nchi nyingi ambazo hazijafikiwa na injili kama unavyoziona. Nchi ya India, nchi ya Afghanistan, nchi ya Algeria, Iraq, Morocco, Yemen, Saudi Arabia. Sudan is not yet reached, Tunisia, Pakistan. Kuna nchi zinaishia na Jan. I don't remember, lakini kuna jina zinaitwa nchi kama 10 ambazo ziko juu ya India ambazo hizo pia hazijafikiwa. Moja inaitwa Azerbaijan, kuna Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan, Kazakhstan. Zinaishia na hiyo stan. Hizo zote hazijafikiwa. Kuna nchi inaitwa Myanmar, Bangladesh, Mali Asia, kuna Turkey, North Korea, Cambodia, na Japan, China, Niger, Nigeria. Hizo nimeweka hapo ni 30 tu, lakini ziko zaidi ya 100 ambazo bado hazijafikiwa na Injili. Kwa hivyo call today ni who will go? Who is ready? Nani anasema niko tayari niweze kuwafikia? Niko tayari kujitolea kwa hali na mali. At times some of them call for giving, giving for the work of God. Kuna shirika nyingi ambazo zinafanya mambo haya kujaribu kufikia katika hizo nchi. Ukitaka kuingia kujiunganisha nazo unaweza kupata. Kuna moja inaitwa Mission Network News. Kuna International Organization for Mission. Kuna the Joshua Project. Kuna Reaching the Unreached. There is Lausanne Convention of World Evangelism. Na nyingi ambazo zinasayarisha watu waweze kupelekwa huko nje. Na kati ya zile nchi zinatafutwa, Kenya wanatafuta watu wale ambao wanaweza kuwatumia watume katika zile nchi waende wahubiri Injili. Waacha hizo, ukienda katika nchi ya Amerika, Canada na hata Australia, unakuta hata kama zinajua Injili, most of them don't go to church. Hawajui habari ya Yesu Kristo, ni kusema tu, na zingine kanisa wameziachilia. Who will go and bring those people back to Christ? A few months ago, msichana wangu alikuwa ananiambia, unajua kanisa lile tunaabudu lile, alikuwa ameenda mara kadhaa, akaniambia mchungaji ameretire na kwa miezi 5 hawajapata mchungaji. Sasa alikuwa anauliza, unaweza kutupatia mmoja kutoka Kenya? Bwana asifiwe sana. Anasema wametafuta, hakuna mtu anataka hiyo kazi ya uchungaji. Kanisa limejengwa, limetayarishwa, liko na compound nzuri, liko na kila kitu. Kuna nyumba atapatiwa mchungaji, kuna mshahara, but nobody is ready to go and do the ministry. Usijali, siendi huko kuhubiri, mimi niko Lakini swali ni whom shall I send? Throughout the world there is a similar call. Ni nani nitakayemtuma aende awahubirie hawa? Kenya tosha on Kenya yenyewe, hata Kenya iko na sehemu nyingi bado injili haijaweza kufika. Ingia ndani ndani huku Masaini utakuta kunazo sehemu. Ninashukuru Mungu na vijana tuliwahubiria miaka ya 90. Saa hii ndio wameanzisha makanisa na wamehubiri sana, wameingia huko kote, kuingia huko Mashuru huko kote mpaka mwisho wakihubiri injili. Lakini bado Northeastern is not reached. Nimesema tena upande wa coast haujakuwa reached. Upande wa kule Tana River, huko kwa Pokomo na huko kote bado hawajafika. Shukuru Mungu Rendille mpaka Deliverance Church iko pande ya juu pale Rendille wanahubiri injili. But all these other places, God is still crying and saying, whom shall I send? Ni nani nitakayemtuma? Nani atakuwa tayari kujiachilia kusema niko tayari kutumiwa na Mungu, niko tayari kuacha maisha yangu ni surrender to Christ? Au itakuwa hapana, nataka you are at peace. We are at peace here when we meet. Nasikia niko sawa nikiwa hapa, ngoja nihubiriwe, niko sawa. Lakini Mungu anasema nataka nikupeleke pahali uweze kwenda kuendeleza Injili. Je, ni nani atakayesikia sauti ya Bwana? Huwa nashangazwa nikimalizia na Mtume Paulo. Mtume Paulo hata kama hakuwa mmoja wa wale mitume wa kwanza, he did not have that initial original experience with Christ, lakini alipokutana na Kristo yeye alikuwa ready to go, alijiachilia. Na ndiposa anapoongea kwa mfalme anamwambia, I've never been disobedient to the heavenly vision. Sijawahi kukaidi au kukatana na maoni ya Mungu. Sijawahi kukatana na mwito wa Mungu. Soma katika Matendo ya Mitume 20 na 24, wakati alikuwa anataka kuondoka arudi Yerusalemu, akaambiwa wale wakalia naye wakamwambia usiende Yerusalemu kuhubiri kule. Akaambiwa kifo kinakungojea, mauti inakungojea, mapigo yanakungojea, mateso yanakungojea, usikaende kule. Lakini yeye akasema hapana. Akasema none of these things. Akasema nayajua hayo yote, nimesikia mnayoniambia, hata Roho mwenyewe ananitahadharisha. But akasema, but none of these things move me, neither count I my life dear, that I may finish the race and the ministry that his Lord has laid before me. Ya kwamba haya mambo nimeyasikia, lakini haya mambo hayanijalishi. Hakuna kilicho cha maana kwangu isipokuwa nihubiri Injili, nimalizie ile huduma Mungu aliyonipatia. Hiyo ndiyo nataka kuimalizia. Na hata walipoomba hapo, waliomba na yeye wakalia sana, lakini hatimaye Paulo alitoka pale na akaelekea Yerusalemu, ambao alijua mauti inamkuta, lakini yeye alikuwa tayari anasema lazima niitimize Injili. Alikuwa amesikia mwito wa Mungu, yuko tayari kuihubiri Injili. Je, wewe unasikia hiyo sauti? Ni nani atakayemtuma? Nani atakayeenda kwa ajili yetu? Hebu tuweze kusimama na kuomba. Nataka kumalizia hapa. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. How I pray that somebody would hear that cry. Somebody would hear that voice of the Lord. Mtu mmoja atasikia hiyo sauti ya kusema, ni nani nitakayemtuma? Nani atakayeenda kwa ajili yangu? Hiyo ndiyo sauti na ndiyo kilio cha Bwana, ya kwamba kuna wengi hawajasikia Injili na unaweza. Na wale hawajasikia Injili wako hapo unapokaa, wako katika nchi hii yetu, wacha nchi za nje, ambao bado wanastahili wahubiriwe habari hii njema. Na nimesema usipoihubiri habari njema utajikuta unajihusisha na mambo ya mengine, pengine haina faida, mambo bure. Lakini ukijihusisha katika habari njema utakuta Mungu akijidhihirisha, utakuta Mungu akikutumia. Isaia baada ya kusikia habari njema na baada ya kutoka pale alianza kuwahubiria wana wa Israeli, kuwaita njooni tusemezane, haijalishi dhambi zenu ziko vipi, hata kama ni nyeusi kama vipi, Mungu ataweza kuwabadilisha. Akawaita watu wengi, hatimaye Mungu akamfunulia juu ya ujio wa Yesu Kristo ambaye atakuwa mfalme wa wafalme na ataukomboa ulimwengu. Kwa nini Mungu akajidhihirisha mambo haya yote? Na kwa nini Mungu akamtumia huyu nabii Isaya kwa njia kuu? Ni kwa sababu alisikia sauti ya Bwana. Sijui kama kuna mmoja leo anasema nasikia sauti ya Bwana, nataka Bwana aweze kunitumia. Pengine unaweza inua mikono yako mwambie, God use me. God use me. God use me. Mungu nitumie. Mungu nisaidie niweze kueneza injili yako. Nisaidie niweze kuwa a vessel that is worthy for your use. You can lift up your hands and go before the Lord. Inua mikono yako, wenda kwa Bwana, mwambie akutumie. Mungu anatafuta ni nani atakayetumia. Mungu anaitana anasema, whom shall I send? Who will go for us? Ni nani atawaambia hawa juu ya wokovu? Ni nani ataambia wazazi wako juu ya wokovu? Ni nani ataambia ndugu zako juu ya wokovu? Ni nani ataambia majirani yako juu ya wokovu? Ni nani atawaambia wale mnafanya kazi juu ya wokovu? Ni nani atabadilisha hii nchi? Ni nani uko tayari kuteremka aende kule kwa wale wakasenda wahubirie Injili? Nani uko tayari kwenda kwa Pokomo? Nani uko tayari kwenda kwa Oromo? Nani uko tayari kwenda kule North Eastern? Nani uko tayari kuingia hata kama ni kwa Manyati, wa Mamati, awaambie kuna Yesu ambaye anabadilisha maisha ya watu, kuna Yesu ambaye anaokoa. Sauti na kilio ni Mungu anasema, who will go for us? Whom shall I send? Who will go for us? Whom shall I send? Jua ya kwamba ni Mungu anayekutuma, sio wewe utakayejipeleka. Wewe yako ni kusema here I am, send me. Isaia akasema niko hapa nitumie, niko tayari kwenda, enenda pamoja nasi, niko hapa niango, nipo hapa nimwagilie mafuta ya Roho Mtakatifu, niko hapa nibadilishe. Haleluya. Mungu, ninaliinua na kulibariki jina lako. Asante Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Nimelinena neno lako jinsi ulivyonipatia. Bwana, ninaomba ya kwamba ukazungumze na mmoja wa hapa. Bwana, unawajua kila mmoja wao. Bwana, nena nami, nena nasi, nena na kila mmoja wetu. Tutie mzigo wa kufanya kazi yako ambayo ina manufaa ulimwenguni na hata mbinguni. Tusaidie tukaitikie huu mwito ulio mkuu wa kuweza kuenenda na kuhubiri Injili. Bwana, ninaomba ulifuatilie neno lako ulitimize. Ongea na huyu dada akapate mzigo. Ongea na huyu baba akapate mzigo. Ongea na huyu kijana akapate mzigo. Ongea na huyu Mzigo wa kuweza kuieneza injili yako. Uinuliwe Bwana na utukuzwe. Haleluya. Rika la bakanda la saha. Urubokonto la santa la bakonde. Ribaka la zanda la barubuka. Help us, Jehovah God. Help us, King of Glory, to see, Jehovah God, the world that is unreached. Help us to see many that do not know you. King of Glory, that we may reach them with the gospel, Lord. Help us to surrender to thee, O God. Even as your son Paul, as you used him when he surrendered to you, O God. Help us to surrender to you. Be able to reach out to the unreached. Be able to preach the gospel, Jehovah God. Help us, King of Glory, Jehovah God, the King of Kings, Jesus Christ. The way you dealt with Jeremiah, O God, that even when he was giving up, he said that there was fire in his bones. Whenever you would say that you will not preach, you will feel the fire in his bones. Woe unto us if we do not preach the gospel. Oh Lord, help us, Jehovah God. Saidie kama nchi ya Kenya kuieneza Injili. Tusaidie Bwana kama wale watu wameokoka kuipeleka Injili. Tusaidie Mungu Baba, inua watu wako katika mahali hapo wawe tayari kuenenda na kupeleka hii Injili. Uinuliwe na utukuzwe, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Asante Mfalme wa wafalme. Bwana, naomba neno moja, Mungu Baba, endelea kuzungumza na watu wako. For your word to perform it, Lord. For your word to perform it, Lord. That somebody will get a call to the ministry. That somebody will be able to say yes. Kama vile Isaia alivyosema, ndiyo, niko tayari, niite, niko hapa, niko tayari kwenda. Tusaidie Mungu Baba. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen and amen. Mungu awabariki. Tunaweza kuketi. Naomba Mungu aendelee kutunenea juu ya hiyo. Tutaendelea wakati mwingine kuweza kufafanua juu ya hiyo. Kwa sasa nataka kukaribisha kwaya waweze kuimba wakati tunapoenda kutoa zaka na sadaka. Na unapoenda kutoa, mwambie Bwana, nisaidie niweze kutoa zaidi, na sio hiyo tu, lakini kile ninachotoa kikaweze kutumika kueneza Injili. Bwana asifiwe sana. You can also preach by giving. Kujitolea kwa kutoa ili Injili iweze kuendelea. Amen. Kwa hivyo unapoimba tutaanza kutoa kama kawaida yetu, tunaanzia upande ule, utakuja utoe na kuketi, tumalizie upande huu. God bless you.